Idara ya usajili wa watu nchini imesema kuwa watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 kutoka eneo la kaskazini mwa taifa watapewa nambari maalum ya usajili ambao watatumia kupata vitambulisho vya kitaifa wakitimiza umri wa miaka 18. Katibu mkuu katika idara ya uhamiaji Profesa Julius Bitok amefanya kikao na wabunge kutoka kaskazini mwa nchi ili kubuni suluhisho la kumaliza tatizo la wakazi eneo kupata vyeti vya usafiri, vitambulisho vya kitaifa pamoja na vyeti vya watoto kuzaliwa. Bitok amesema serikali imeweka mikakati ya kukusanya habari muhimu kwa usahihi kila eneo bunge kutumia wazee wa mtaa ili kuharakisha shughuli hiyo na kupunguza gharama ya usafiri kwa wakazi kusafiri hadi vituo vya huduma vilivyo mbali. Bitok aliongeza kwamba muda wa kupata vitambulisho utakuwa siku 21 baada ya usajili ili kuwasaidia wakazi wa kaskazini mwa nchi kupata vitambulisho vya kitaifa haraka iwezekanavyo.
The people who hustle to get ID cards are adults. With the new regulations of getting birth certificates immediately and children going to school must have birth certificates, this is where we have a very serious problem today. My constituency, Mandera West, headquarters Takaba, is 255 kilometers from Mandera town.
Children in northern frontier counties should be given IDs when they are in school. And I think that is very possible. My thinking is, if a child produces a birth certificate and then produces the ID of the father and the mother, and you can check that and confirm in the birth certificate, then you just engage IPRS, you confirm that the father is a Kenyan, the mother is a Kenyan, then there should be no reason, no absolute reason, why you should deny that child an ID card. Whether they are from, whether they call themselves what name, whether they are called who or who, it shouldn't matter really.